E bwana, watu wanasema kuwa hapa kwa CarryMastory, baada ya CarryMastory kuwa ameingia live na kudai kuwa Aaliyah aliolewa na Diamond Platnumz kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa watu hapa wameibuka na kusema kwamba hizi story waga zipo kwa muda mrefu sana, kwamba Aaliyah na Diamond Platnumz wana date, Aaliyah na Diamond Platnumz wanatoka kimapenzi. Lakini sasa watu wanadai kuwa Mange Kimambi naye pia hili swala alilishikilia sana kwa kipindi kirefu kwamba Aaliyah yupo kwenye mahusiano na Diamond, na Diamond Platnumz kipindi hicho alikuwa Diamond hajaposti kuwa kamuoa Zuchu. Mange Kimambi alidai kuwa Diamond amekalishwa na familia, akaambiwa kuwa achague mmoja kati ya Aaliyah na Zuchu, lakini familia wao walikuwa wamependekeza kuwa Diamond Platnumz amuoe Aaliyah, lakini Diamond Platnumz akasema hapana, yeye anawapenda wote. Na katika issue ya kuchagua kuwa achague mmoja, kwa mujibu wa Mange Kimambi alidai kuwa Diamond alishindwa kuchagua mmoja, kwa hivyo akadai kuwa atawaoa wote, atamuoa Zuchu, atamuoa na Aaliyah. Hiyo ndo story ambayo Mange Kimambi alieleza, lakini pia na kudai kuwa Aaliyah na Diamond Platnumz hawakuwahi kuachana mwanzo mwisho, wago wapo wote. Lakini ndo hivyo, Aaliyah ye penzi lake ni la kufichwa fichwa sana. Sasa watu wanasema toka sasa Mange Kimambi ameanza kuzungumza hivyo kwamba penzi Aaliyah na Diamond Platnumz wako kwenye mapenzi, hakuna ushahidi wowote ule ambao umeshatolewa kwamba jamani, hii hapa ndo evidence ya Aaliyah na Diamond Platnumz wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, japo ndo hivyo wanajificha ficha kwamba hii hapa ndo evidence, kama ambavyo tuliona kwa Zuchu na Diamond Platnumz evidence ya ndoa na nini safi. Sasa watu pia wanaomba evidence kama CarryMastory alivyosema kuwa Aaliyah kaolewa, wanaomba evidence. Lakini pia kama ambavyo Mange Kimambi alidai kuwa Aaliyah na Diamond Platnumz wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, watu wanataka evidence, hawataki maneno matupu. So watu wanasema hii story ni toka enzi hizo za kina Mange Kimambi hapo waliwahi kueleza kuwa Diamond na Aaliyah wanatoka kimapenzi. CarryMastory ameibuka kuwa Aaliyah na Diamond Platnumz wamefunga ndoa, lakini hakuna evidence hata tu picha pamoja ya Diamond na Aaliyah, hata tu picha pamoja wako tena barabarani au sokoni, watu wengi, yani achana kwamba labda picha moja wakiwa ndani, no, hata kama wakiwa barabarani kwenye au sokoni watu wengi, basi waonekane kama hata wako pale, imeshindwa kupatikana. Kwa hivyo watu wanasema kama hakuna ushahidi basi huenda jambo sio la kweli, kwa sababu hata picha tu imeshakosekana, kwamba sio tu picha labda wako kitandani, wako ndani, wako wapi, hata kama wako barabarani, hata kama wako sokoni, picha tu moja, hata kama wako mbele za watu, wako kwa watu wengi, haijawahi kupatikana. Kwa hivyo jambo linakosa uzito na kuaminisha umma kuwa Aaliyah na Diamond Platnumz wanadeti.
Sehemu nzuri, Bwana hakujali hilo. Bwana kamchukua mkono mtangazaji wake na kaenda kufunga naye ndoa. Guess what? Aliyefunga naye ndoa, she aliyewafungisha ndoa ni yule yule aliyefungisha ndoa ya Zuchu na Diamond. Mama mama mama. Inasemekana eti najua anachafua hali ya hewa, mambo huko ni moto sasa hivi, mambo ni moto. Sasa iko hivi. Kwanza kati ya Diamond na Aaliyah na Zuchu, tuseme ukweli, Zuchu na Aaliyah walikuwa ni marafiki. Diamond na Aaliyah walianza kuwa wapenzi kabla ya Zuchu na Diamond. Kwa hiyo hilo lisiwe na sintofahamu. Zuchu ni kama kamkuta Aaliyah kwa Diamond, na Zuchu na Aaliyah walikuwa ni marafiki. Sasa hivi ni adui, ni paka na panya, hawaiviki chungu kimoja. Jamani, aka me jamani, Diamond huyu atakufa kwa pressure. Diamond atamuua udada watu kwa pressure. Lakini sijui wanaume wanaruhusiwa jamani, wanaume wanaruhusiwa wake wa nne wa Kiislamu.
Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida Diamond akiongeza mke wa tatu wa nne, kwa sababu uwezo anao. Sasa mpa himo, kwa nini asiongeze? Shida iko pale kwa Bizura. Je, yuko tayari kuwapokea wake wenzie? Ay, Aaliyah ni mrembo, hakuna mbaya. Hata Zuchu ni mrembo jamani, tushasema watesi, hatuna binadamu mbaya, wote ni warembo. Zuchu naye ni mrembo haswa, muda wote yuko smart kwa sababu amtege bwana, muda wote yuko ng'ari ng'ari, yuko ndani ametulia, mtoto hana kelele, hana mdomo, hana mapepe, ametulia ndani kwa ajili ya mume wake. Zuchu angekuwa anahangaika hangaika, wala asingehangaika na Diamond, ungekuta na yeye ana bwana bwana wake vingine huko nje. Sasa huyo Diamond aliamua kutuliana naye. Je, anaweza kustahimili vishindo vyake? Maana hatujamaliza la Rita na Diamond, hatujamaliza la Rahma, sasa hivi tumeletewa tena Aaliyah, na inasemekana kati ya Aaliyah na Diamond kuna mtoto katikati, kwa sababu Zuchu ndo kamkuta Aaliyah kwa Diamond. Sasa hapo nani anatakiwa amnunie mwenzake? Kwa sababu mimi Zuchu akinuna mimi sielewi, kwa sababu wewe huyu umemkuta kabla, yani wewe unaolewa huyu alikuwepo. Hapo hapo jamani, nimesema inasemekana Diamond na Aaliyah walifunga ndoa kipindi cha Ramadhani. Kunywa Pepsi na kuja kuchukua. Na mnakumbuka kuna kipindi Aaliyah alikuwa kama ni mjamzito, akapumzika kipindi kutangaza kile kipindi cha Refresh Wasafi. Alipumzika kwa sababu ya kupata maternity service, maternity leave sijui hiyo maternity, akawa anaishi, mtoto akakua akawa mkubwa, akarudi tena kuwa mtangazaji. Watu walijua labda ameacha utangazaji au amefukuzwa. Hapana, Aaliyah kufukuzwa Wasafi, alichukua tu breki kwa ajili ya kupata nafasi ya kuwa mzazi, akawa mzazi, akamlea mtoto wake, na inasemekana mtoto huyo yuko Arusha kwa bibi yake. Siri ninayokupa, Diamond anampenda Aaliyah kwa nini? Mmoja, mwanamke ni stara, mwanamke amefundwa akafundika, hanaga mdomo, halalamiki, hamlalamiki. Hata itokee story gani ya Diamond, huwezi kumkuta Aaliyah analalamika au ananung'unika popote pale. Hey. Kwa hiyo story ndio hivyo, na tajiri yetu Gabras ameshatulipia story hiyo.